Bana, this time around hali ya mtu mzima HARMONIZE Hamonenga imeripotiwa si hali nzuri kutokana na matukio ambayo ameweza kupigwa siku moja baada ya yeye kuwa ameposti kwamba ana mtoto ambaye anafahamika kama Zuleka Official Konde Girl, na baada ya kuwa ameposti hivyo watu wengi wameweza kujaji tofauti tofauti. Mmoja kati ya watu ambao wameweza kuchangia maoni mwanadada WOLPER Stylish, mwanadada ambaye alishawahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, lakini mtu mzima NICOLE Jobel, mwanadada ambaye alitumika katika video, alitumika kama video vixen katika video yake ya Bedroom, video ambayo imetoka miezi 8 iliyopita mpaka nazama mitamboni. Bedroom imetazamwa na watu milioni 3.8, imepanda miezi 8 iliyopita, lakini imepata likes 53,000 na dislike 3.4, imepanda katika YouTube channel mtu mzima HARMONIZE ambaye ina subscribers milioni 2.15. Sasa mwanadada NICOLE Jobel ni mmoja kati ya watu ambao wamemshambulia HARMONIZE bila kumwogopa, lakini hivyo hivyo WOLPER Stylish ex girlfriend wa mtu mzima HARMONIZE ameweza kumshambulia vivyo hivyo. Mtu mzima SARAH TZ ambaye ni mke wake wa ndoa kabisa, mwanadada ambaye amefunga naye ndoa mwaka 2018 kule nchini Italy, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Sarah si raia wa Tanzania, ni Muitaliano ambaye ameoana na mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita mbunge all the way from Tandahimba mkoani Mtwara. Sasa nataka nikusogeze na vitu vyote hivi the way ambavyo imekuwa, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidondeshea maoni kwenye comment section, lakini ku like, kushare na kusubscribe, utakuwa umecheki noma noma. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wameviongelea, watu ambao nimekutajia ni kwamba wanazidi kupigia msumari kwamba HARMONIZE hana uwezo wa kupata mtoto kutokana kwamba siku ya jana mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo ameposti picha ya mtoto kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambao una ufuatiliaji zaidi ya milioni 6, na akaweza kusindikiza na caption ambayo ni ndefu kidogo, naomba nikusogeze nayo, tukirudi nitakwambia hao wanadada wameweza kusemaje kufuatia sakata hili. Ameandika hivi: ukweli umweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema ile litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love. Akawa ameandika Zu, alafu ameweka emoji za kulia. Akasema nianze kwa kusema I'm sorry my princess. Anamwomba msamaha sasa mtoto wake huyo ambaye amemtaga anafahamika kama Zuleka Official Konde Girl. Akawa ameweka emoji za kushukuru, akaendelea kuandika hivi: for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Hapo anamaanisha kwamba amemficha mtoto huyu kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 7. Akaendelea kuandika hivi: nisamee pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo naheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika para nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Kama ameweka emoji za kushukuru. Akasema nisamee mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamee kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Akawa ameweka emoji za kulia. Akasema nisamee kwa kutokupa huu umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu, huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni kwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasina uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayuko proud na wewe kwa sababu hayuko katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano yao ya muda mwingi. Moja, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda hakizai alamu. Tatu, anayenipenda kwa dhati naamini atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You my world. Akawa anamuita mtoto huyu kwamba ni dunia yake kama yeye. Akaendelea kuandika hivi: na kuomba msamaha hadharani na kuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani ukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima. Nimejifunza na tarajia kujifunza mengi kupitia hiyo. Hicho ndio kitu ambacho akawa amekiandika HARMONIZE kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuwa ameposti hivyo, kimeweza kuibua hisia tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki, lakini hivyo hivyo kutoka kwa wale watu ambao wamekuwa Wako against Harmonize, namzungumzia mtu mzima WOLPER Stylish, Nicole Joyberry na mwanadada Sarah TZ. Sarah TZ kwanza yeye kaweka vithibitisho ambavyo vinathibitisha kwamba Harmonize amewahi kupima DNA mara mbili na imekuta mtoto huyo sio wa Harmonize, na ameweza kuviposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambao anafahamika kama Sarah TZ. Na baada ya kuwa ameposti vielelezo hivyo ambavyo vinaonyesha kwamba vipimo kwa Harmonize vimekataa kwamba yeye sio baba mzazi wa mtoto huyo ambaye anafahamika kama Zulekha Official Konde Girl. Baada ya kuwa ameposti vithibitisho hivyo, mtu mzima Sarah TZ amedondoka na caption ambayo inasomeka hivi: Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative, ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri. Akawa ameweka emoji za kulia, akasema ukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako, natumai utajua kutunza mtoto. Akawa ameweka emoji za kucheka pia, akasema ukome kuongopea mashabiki zako da. I post it in Swahili language so everybody will understand. Akawa ameweka emoji za fulani hivi. Watu wengi wamekuja kupita na comments zao, lakini mtu mzima Kalma Story kasema kumekucha. J Maudao kasema he, kaweka emoji za kucheka. Hivyo ndio vitu ambavyo vimeweza kudondoka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi, Tembo, akiwa anapewa majina tofauti tofauti kibao kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi kupita katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, ni ile issue ambayo ameiposti mwanadada Nicole Joyberry. Nicole Joyberry kupita katika ukurasa wake wa Insta bana, ameposti issue ambayo imeweza kuwachanganya watu wengi. Sasa ameposti caption ambayo inasomeka hivi: mwanaume asiyezaa anakuaga na kila njia ya kujisafisha kwa wakwe. Hapa amemlenga Harmonize direct na kuonyesha kwamba Harmonize hana uwezo wa kuzaa, huenda alishawahi kukaa naye katika mahusiano ya kimapenzi lakini hajafanikiwa kupata mimba, na anasema huwa anapenda kujisafisha kwa wakwe. Huenda Harmonize ana hiyo tabia. Lakini Nicole Joyberry masaa mengine baadaye akapita katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akaweka video ambayo ikimuonesha yeye Nicole Joyberry anacheza nyimbo tofauti tofauti huku anaonekana mwenye fulana. Watu wengi wakaweza kuitafsiri moja kwa moja kwamba hii hapa ni dongo kwenda kwa mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jesh Tembo. Lakini mwanadada WOLPER Stylish all the way from WOLPER Stylish, mwanadada mwenyewe WOLPER ameweza kupita katika ukurasa wake wa Instagram na kuposti kitu ambacho kinamlenga Harmonize direct, na watu wengi wameweza kutafsiri hivyo. Ameposti kipande cha video akiwa anaimba nyimbo tofauti tofauti akiwa katika gari na kaandika hivi: jamani, nina kibao kata, kesho mje sherehe za kibao kata, ila sijui nikiiteje hiki kibao kata, nitamuita Gea, ni jambo langu jamani. Akawa ameweka maweza kucheka pia. Nilikuwa naonaga tu Uswahilini watu wanafanya vibao kata, sikugundua utamu wake. Sasa utamu nauona mpaka kwenye nywele, yani nywele zinakuwa ghafla. Akawa ameweka maweza kucheka pia. Kama ulizaliwa Uchagani au? Akawa amemtagi mtu mzima Marokole tu. Akawa anasema nipostie tangazo, nataka mashangingi wote waje kwenye shughuli yangu, Juma nitakulipa MC wewe bana. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima WOLPER Stylish. Watu wengi wameweza kuitafsiri kwamba ni dongo kwenda kwa mtu mzima Harmonize Hamonenga. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba hali ya Harmonize this time around iko vipi. Kupita katika ukurasa wake wa Instagram, Harmonize hajaweza kujibizana na hao wanadada, lakini ameposti picha ambayo inamuonyesha yuko Zanzibar akiwa na bosi wake ambaye anafahamika kama Jembe ni Jembe. Wako katika Hotel Verde, moja kati ya hoteli ambazo zinafanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize this time around amefanikiwa kufikisha streams milioni 10 katika mtandao wa Boomplay. Lakini licha ya kufikisha streams milioni 10 katika mtandao wa Boomplay, Harmonize this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Ushamba, mpaka anazama mitamboni. Ngoma ya Ushamba ambayo ilitoka wiki 3 zilizopita imetazamwa na watu milioni 4.3, lakini hivyo hivyo imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Jeshi Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.15, lakini imepata likes 50,000 na dislike 5,900, kitu ambacho si kidogo kabisa. Inaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize anafanya vizuri this time around kimziki. Lakini yule mtu mwenzake na si mwingine Mtumbadi, si mwingine ni Diamond Platnumz, King sio Zee Chibudi Chibude na Sibo Abduli, majina ambayo alipewa na wazazi, lakini anatafuta ugali kama Diamond Platnumz, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao. This time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Wa, moja kati ya ngoma ambazo alizifanya na mtu mzima Koffi Olomide, Koffi Bakayoko Olomide, wengi wakipenda kumuita bosi ya Mboka, all the way from Congo Brazzaville, ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Afrika, kutokana kwamba mtu mzima Koffi Olomide this time around ameteka soko la Afrika pamoja na Ufaransa. Amefanya nayo ngoma hiyo, imepanda siku 4 zilizopita katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu milioni 6.6, imepata likes 170,000, dislike 7,400, lakini imepanda katika YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz aka Young Soze Chibudi Chibudenga, ambayo ina subscribers milioni 4.48, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa mtazamaji wangu, ambacho nategemea na maoni yako, utaweza kundondoshia mwana kwenye comment section, lakini ukulike, kushare na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Boom shakalaka.